Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni ya moto kabisa. Ni kitu ambacho kimetokea takriban kama lisali moja tu lililopita. So mambo yamekuwa ni mengi kiukweli, kama the way jana nilivyokuletea update kuhusiana na situation ambayo inaendelea kati ya BABALEVO na mmoja kati ya watu ambao alikuwa ana hang out nao, mtu ambaye alikuwa yuko katika ukaribu, yuko na ukaribu naye wa hali ya juu, namzungumzia Fred Vunjabei. So tunafahamu kabisa kwamba Fred bwana alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na BABALEVO. Walikuwa wakipiga akienda kufanya tour kwa ajili ya kufungua maduka yake katika baadhi ya mikoa hapa Tanzania. Basi miongoni mwa wasanii ambao wanakuwepo katika special appearance, BABALEVO anakuwa ni mmoja wapo. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea nyuma ya pazia ambacho bado hakijawekwa wazi kuhusiana na Fred pamoja na BABALEVO ambacho kimepelekea BABALEVO kuchefukwa na kitu ambacho amefanyiwa na Fred ambacho bado hakijajulikana. Lakini kutokana na ugomvi huo mambo mengine kibao yameanza kuzuka. Sasa ni kwamba kitu ambacho amefanya BABALEVO siku ya jana ni kwamba kimeanza kuingiza pia watu wengine. Kama nilivyokuletea update ya jana ni kwamba moja kati ya watu ambao wameingizwa katika mzozo huo na inaonekana kwamba wanaweza wakawa affected kwa namna moja au nyingine ni pamoja na Rayvanny. Ni kwamba Rayvanny bwana amekuwa karibu sana na BABALEVO tokea BABALEVO awe karibu na media na crew nzima ya WCB. Ni kwamba Rayvanny amekuwa ni mshikaji wa BABALEVO pia, ambapo kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Rayvanny ni kwamba inasemekana kwamba bwana BABALEVO ana addiction ya kucheza kamari. Kutokana na addiction hiyo basi ni kwamba BABALEVO imepelekea hali sasa hivi Rayvanny naye pia ameingia katika mkumbo huo wa BABALEVO, na yeye pia amekuwa ni mcheza kamari kupitiliza kiasi kwamba inasemekana kwamba BABALEVO amefikia mpaka stage kwamba gari yake ameiuza au ameiweka bondi kwa ajili ya kufanya mambo hayo, kitu ambacho ameulizwa hivi karibuni amekataa, lakini inasemekana kwamba zilizopo chini ya kapeti ndo hizo, kwa sababu Karima Story ameshatoboa siri hiyo na kusema kwamba BABALEVO ameweka bondi gari yake. So kitu kingine ambacho kimehappen bwana kuhusiana na watu hawa ni kwamba kwa upande sasa wa BABALEVO tukirudi, ni kwamba siku ya jana aliingia live, na alivyoingia live akazungumzia baadhi ya vitu. Vitu ambavyo amevizungumzia BABALEVO bwana ni kwamba amemuingiza pia Hamisa Mobeto. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba tunafahamu kwamba Hamisa Mobeto amekuwa akidate na huyu jamaa Fred Vunjabei, lakini kwa kitu ambacho kimetokea ni kwamba sasa BABALEVO kwa vile ana ugomvi au ana bifu na Fred Vunjabei, basi moja kwa moja imepelekea amekuwa akimwataki pia Hamisa Mobeto, ambapo jana alivyoingia live bwana akamzungumzia Hamisa Mobeto kwa sababu Hamisa Mobeto ana mahusiano na Fred Vunjabei, akasema kwamba iwapo kama Fred akizaa au akimpa mimba Hamisa Mobeto, basi moja kwa moja kitu ambacho atakachozaa ni watazaa mwehu au mbwa. Hayo ni maneno ya BABALEVO yeye mwenyewe, unaweza kumsikiliza hapa.
Fred na Hamisa wakipata mimba watazaa eza mwehu au wanaweza kuzaa mbwa.
So maneno hayo kwa namna moja au nyingine, ukiwa kama mtu, kama mwanamke, kama mzazi, basi lazima yatakugusa kwa namna moja au nyingine, na hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa Hamisa Mobeto, ambapo Hamisa Mobeto bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameweka caption ambazo zilikuwa zinazungumzia au zinaonyesha reaction yake kuhusiana na swala hilo alilolifanya BABALEVO kwake. So ni kwamba Hamisa bwana ameingia katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, alafu akaandika hivi. Kwanza kabisa alianza na name tag ya BABALEVO akiwa ameandika kwamba official BABALEVO, kusema kweli umenikosea sana. Sijui nimekukosea wapi, lakini sioni kama ni sawa wewe kuniingiza kwenye drama ambazo sizifahamu wala hazinihusu. Hamisa hakuishia hapo, bali aliendelea tena kwa kuweka caption nyingine ambayo inaandikwa hivi, aliandika hivi: sidhani kama hayo maneno angeambiwa mama, dada au mke wako yangekufurahisha BABALEVO. Kwa namna yoyote ile umenikosea na sijapendezwa na kauli yako. Hakuishia hapo kuonyesha msisitizo na jinsi gani alivyochefukwa na kitu ambacho amekifanya BABALEVO. Hamisa Mobeto akaandika tena caption nyingine katika Insta story yake dakika 8 zilizofuata, akaandika kwamba ukiwa kama mwanaume ambaye umezaliwa na mwanamke, na pia juzi kati niliona ukimposti mwanamke au mke wako akiwa ni mjamzito, akiwa na ujauzito wako, sidhani ni sawa wewe kusema mimi nitazaa mbwa regardless ya mwanaume gani nitazaa naye. So hayo yalikuwa ni maneno ya Hamisa Mobeto kuonyesha jinsi gani alivyopokea ujumbe ule Baba Levo. Tunafahamu kwamba Baba Levo ni mtu wa masihara, lakini hii drama ya kwake yeye na Vunja Bei haijajulikana kama ni masihara au ni kiki au vipi au ni kitu serious. Lakini sasa ukiingizia tena issue nyingine za watu wengine ambao wanamzunguka, mtu kama huyu hapa ambaye tunamzungumzia hapa, mtu kama Freddy, unawagusia mpaka wakina Hamisa na vitu vingine kama hivyo. Na tunafahamu kwamba Hamisa ni mtu ambaye huwaga entertain sana drama ambazo zinamzunguka au drama ambazo zinamhusisha yeye, kama unakumbuka vizuri. Kitu hichi pia kilishawahi kutokea kwa Kajala, akahusisha mpaka wanasheria na hatujajua bado hiyo kitu imeishia wapi, lakini still hatujajua kwamba je, kwa upande wa Baba Levo naye pia atachukuliwa hatua gani. Lakini kwa sasa hivi tumeona Hamisa ameishia hapo na Baba Levo hajaja kufunguka chochote wala hajazungumzia chochote kuhusiana na issue hiyo ambayo ameisema Hamisa. So posti hizo bwana, kiukweli ni kwamba zimesambaa kila sehemu, yani ukipita katika peji nyingi kama nilivyosema za Instagram unakutana na hii issue. Yani hii issue imekuwa ni hot kweli kweli, kama unavyofahamu kwamba watu ambao wamehusishwa humu ndani ni watu ambao ni moja kati ya A-list celebrities hapa Bongo Tanzania. Tunamzungumzia Rayvanny yuko humu ndani katika hii drama, yupo Baba Levo mwenyewe, yupo Hamisa Mobeto, Fred Vunjabei, watu kama hao. So huyu hapa anaitwa Omari Habibu 24 amesema kwamba ila watangazaji wengi sana Wasafi wameanza kuwa na tabia za watangazaji wa redio fulani hivi, kujifanya wao ndio kila kitu. So huyu anazungumzia issue zima ya upande wa Baba Levo, ameanza kama vile kujisikia na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ni mmoja kati ya watangazaji pale Wasafi FM. Cox, huyu hapa anaitwa Cox Wadayo amesema kwamba msamehe, tunamjua, ikifikaga mwezi wa tatu, connection ya pua na ametaja na vitu fulani hivi na korodani vinaungana, anapoteza network. Huyu amesema hivyo. Lulu Divana amesema kwamba jamaa mlopokaji sana, Diamond naye inatakiwa watu wengine awafanyie uchunguzi, pengine katoroka kule Milembe huyu. Huyu hapa anaitwa Makoro Kocho 2016 underscore amesema Mungu Baba Levo kanigusa pabaya. Huyu ni shabiki wa Hamisa Mobeto, so issue nzima ya kumgusa, ya kumpondea Hamisa Mobeto, huyu imemkera kweli kweli. Jackie Karanja 52 amesema kwamba huyu jamaa ni kama anatumia mzunde. Ukisema mzunde nadhani wale watoto wa Uswahilini wanakuwa wanaelewa kabisa nini nazungumzia. Wema Advocate amesema kwamba huyu anaanza kuchanganyikiwa. Baby Now Official amesema kwamba huyu kwanza afukuzwe kazi halafu akae jela, yani akae jela wiki mbili na faini ya shilingi milioni 15. Hapo ndipo Wasafi ndio mwanzo na mwisho, kunguru huyu. Huyu hapa anaitwa Zai Lisa amesema kwamba anasema kwamba itasaidia nini? Itarudisha kauli zake chafu mdomoni? Ameuliza hivyo. Huyu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli kakosea sana Baba Levo. Huyu anaitwa To Konde Boy. Mtu mwingine hapa anaitwa Fina Mango amesema kwamba Baba Levo sijui ana hulka za namna gani, simuelewi bado. Official Magie JM amesema kwamba Hamisa, twende mahakamani tukafungue kesi, clip tunayo tayari. Huyu hapa anaitwa Official Nami amesema kwamba huyu sifa zitamponza, atakuja kujutia. Huyu hapa anaitwa Ali Mary 379 amesema kwamba inauma sana mwanamke anavyosemwa vibaya na hali ya kuwa yeye kazaliwa na mwanamke. Baba Levo una akili nini? Lakini sio vizuri. Juzi umeambiwa kwenye Superwoman, juzi umeimba kwenye Superwoman, leo imekuwa vice versa. Unatakiwa uwe mfano, usiimbe kuburudisha bali uimbe pia vile vile kufundisha. So hivi ni vitu ambavyo vimehappen, watu hawajapenda kabisa kitendo ambacho amekifanya Baba Levo kwa Hamisa Mobeto kumuingiza humo ndani, kwa sababu ana mahusiano na Fred Vunjabei. Ukizingatia Fred Vunjabei sasa hivi hawana mahusiano mazuri au maelewano mazuri na Baba Levo, hivyo basi akagusia na kusema kwamba iwapo Fred akizaa na Hamisa watazaa kichaa, mwenda wazimu au mbwa. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.